Chumvi. Chumvi.
We, subiri hapo.
Chumvi nyingi hapa.
Gizani, gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Usiondoke hata kama umemaliza kuvaa. Ngoja kwa niangalie watu huko, so labda nani aliyegonga na nini au sio eh? Eh. Umeninunia kati nimeshafanikiwa.
Vipi?
Yaani nilikuwa subiri basi kwanza. Nilikuwa nasubiria tu jina langu umalizie. Maana kila muda chumvi, chumvi, chumvi. Chumvi ya mawe, chumvi ya kokoto, chumvi ya kusaga. Nikataka unimalizie chumvi nyingi hapa na ulivyoita tu nikasema acha nitoke.
Kwa hiyo kikubwa hiyo hapa.
Eh, hiyo hapa. Nini basi ndugu yangu? Kuna shemeji yako tuzungumze pale, acha mambo yako. Ah. Niambie ndugu yangu.
Poa, vipi baba?
Ah, safi tu.
Mbona hutaki niingie ndani kwako?
Ah. Ndani mwe na dogodogo. Na katoto fulani vipiskali, unaelewa eh?
Aha.
Ehe, alafu mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwangu?
Ah, ngoja kwanza niwembea kidogo. Ah, ni yule yule mke wa mtu?
Mimi na mademu wengi, mke wa mtu. Yule mke wa Chagama ndio yuko humo ndani.
Chumvi huyo? Eh.
Ana mikono kama nyani. Ah, Steno, mikono kama nyani Steno, inakuwaje?
Ah, lakini nyani nalome.
Nyani nalome, sio nyani nwawa, nyani nalome. Ah.
Ah, Bwana Chumvi, naomba nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Unajua wewe ni ndugu yangu sana. Chumvi, wake za watu sio wazuri. Tena sio wazuri kabisa. Na siku zote hakunaga mtu ambaye amepata tunzo ya umaraya. Bro, hii itakuferisha.
Shikamoo baba. Lakini baba, sinakupa heshima yako mimi binti yako.
Wewe una heshima na mimi? Nakuuliza wewe, wewe una heshima na mimi?
Lakini baba, kwani unashindwa kunisikiliza mimi mwanao? Eh? Kile ambacho naongea. Eti babangu.
Kwani wewe unanielewa mimi? Kamwe siwezi kumwiga tembo kutoa kinyesi kikubwa nikachanika msamba mimi. Labda nikwambie kitu kimoja. Huu ni mwanzo tu. Kamwe sitobadilika. Mpaka unisikilize mimi baba yako.
Baba. Baba. Ah. We baba.
Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa. Pambana uvuke gizani.
Una maziwa ndani?
Ah. Hapo mpaka nenda kwa Mang'ati hapo.
Mm.
Eh, maziwa hapa sina. Kwa sababu gani unauliza maziwa? Kwani ana kifua kikuu?
Hana kifua kikuu. Ila mimi ni mmoja kati ya wanaoishi na misemo ya wahenga. Maana wahenga wanasema hivi, mke wa mtu ni sumu na dawa yake ni maziwa. Sijui umenielewa hapo?
Waongo wa wahenga. Tena wahenga ndio walikuwa malaya hao.
Eh?
Usiwasikilize hao, ukikaa makini kuwasikiliza hao wanakupotosha hao.
Na si ndio wamesema sio usikalie kinu sio utanasia, si ndio wahenga?
Hakuna anajua kikalia kinu utatoa kwenye kinu hapo wanatuangia chakula mule.
Eh baba.
Hao wanatumia akili sana.
Okay, tuachane na hayo. Mimi sikujia hilo. Ah. Dadangu Tunu tangu jana hayupo nyumbani. Na hivi ninamtafuta yeye.
Oh, uzuri, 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 uzuri.
Oh, kuwa serious basi kaka.
Ah, niko serious. Yaani hapa najaribu kujiuliza na kusaidiaje kwa sababu dada yako na anakaa kwenu, unakuja kuniambia mimi dada yako apotea, unamaanisha nini sasa?
Ah.
Eh? Yaani unamaanisha kwamba mimi ndo niko na dada yako? Ah, unamaanisha kwamba mimi niko na dada yako?
Ah, mimi sina maana hiyo.
Akisema turudiane, nitamrudia. Tusameane, nitamsamea. Penzi lirudi rudi, niwe jike we magadi, na kwenye baridi.
Nimetambua kilichomtoa mwanangu hapa. Sasa kumbe huyu bwana kumbe ndio yuko hivi. Hii ni hatari kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kumbe nimempeleka mwanangu jahannam. Ni bora sana nilivyojionea mwenyewe. Mungu anisaidia, alhamdulillah. Kama angeniambia mtu masuala kama haya nisingeamini. Mungu kanisaidia sana kuyaona mwenyewe. Alhamdulillah. Hii ni hasara hii.
Liache lizame jua, giza likiingia, hata ikumbuka nuru ya.
Mimi nachoamini huwezi kunifanyia mimi ubaya kwa sababu naamini mimi dada yangu ni kama dada yako pia. Oya, Chumvi. Dingi amefoka kinoma. Dingi amewaka kinoma. Na msara ndugu yangu unajua.
Oh, sasa mimi ndio saizi hapa nazagamua. Umeelewa? Na mwenyewe unajua utamu kuzagamua. Alafu mke wa mtu mtamu vile vile. Kwa hiyo hapa nilipo wenyewe ninapokuambia nimemkurupua tu asubuhi asubuhi nikamwambia njoo huku. Kumbe na mbili alfajiri kaja huku. Kwa hiyo ndo kwanza hapa nilipo nataka nianze.
Chumvi, kinachonichanganya dada yangu kuna mtu ameniletea barua pale nyumbani. Anahitaji kumuoa lakini sister hataki. Sasa sometimes huwa najaribu kujiuliza kuna mshikaji gani ambaye anamzua dada yangu hapa kijijini? Wacha mimi nikamtafute dada bana.
Wewe nenda ndugu yangu.
Kama utapata bahati utamuona labda katika tembea tembea zako, usikose kuniambia.
Nitakusua kwa simu.
Faza amefoka kinoma. Basi poa ndugu yangu.
Haya bwana. Baba kafoka sana. Kafoka. Nimejifia deda. Nimemfia deda dada yake. Dada rafiki. Lakini sasa sijamfia deda vizuri, kazimia yule. Alizimia wakati namfia deda. Angekuwa macho yule, ningempa vya moto. Pelekea moto. Nimemtafutia msala sema. Potelea mbali ndugu yangu mie bwana Si anatamani na shida 30,000. Sasa natoka bure. Yule atajuta.
Tunu, unajua unanipa mtihani mkubwa sana.
Natambua Zena, ila wewe ndo mtu unaofahamika nyumbani. Hata nikisema nimelala kwako, hatokataa.
Najua, ila Tunu ulishachelewa. Mimi nimeshamwambia ukweli kaka yako.
Ukweli? Ukweli upi?
Kama wewe haukuwa kwangu.
Hilo lijawa tatizo. Unaweza kumwambia kwamba ulimuongopea.
Sawa, nitajaribu.
Nisaidie rafiki yangu, mimi nakutegemea.
Haya sawa, ngoja tuone.
We! Wole bako tijausi.
Mie?
Wewe hapo wewe njoo.
Huyu anaita vipi kama anaita mbuzi?
Anaweza kunisaidia huyu.
Bwana. Jamani. Vipi wewe? Mbona piga piga makelele kama chizi? Kama mwehu? Uone hapa shuleni watoto wanasoma?
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Pia na samahani kupoteza muda wako wa kuwatengenezea wanafunzi uji. Wewe ndio mpishi hapa shuleni?
Wewe unasemaje wewe? Na ndio maana nimekuona toka awali unavyopiga piga makelele. Wewe ni mwehu, mimi ni mwalimu mkuu na niambia mpishi wa shule.
Wewe mwalimu mkuu? Mwalimu mkuu wa shule hii? Jamani, serikali inakosea sana. Serikali inakosea. Unaenda kumwajiri mtu mfupi.
Kinachoajiriwa ufupi au elimu?
Ani mpaka unapaka kitengo cha mwalimu mkuu kweli kabisa. Sasa yeye mwalimu mkuu sungusungu, mbona kofia sungusungu hiyo?
Pesa ni hapa. Nina hakuna sababu tena.
Hapa hakuna shida tena shemeji yangu. Na ningependa nikuahidi, nikutoe wasiwasi, nakupa ahadi. Leo leo hii nakuja kwenu kuleta posa.
Shemeji, kama ukifanya kama ulivyoniambia, sijui nitakulipa nini.
Ondoa shaka.
Basi saa mimi ngoja niende nyumbani ili wewe ufanye maandalizi ya kuja.
Sawa shemeji yangu.
Haujakosea. Mimi nikitoka shuleni ni sungusungu, tena sungusungu mnoko. Nakamata vibaya sana. Hata ukisimama tu unaongea na simu nakukamata. Mbona sija kuona katika maeneo haya? Wewe mgeni eh?
Hauwezi kuiona hii sura kwa sababu muda mwingi sana napataga usingizi usiku. Sizuruli mie.
Kama kweli wewe sungusungu, mimi si zururi, nakaa ndani nalala. Ni zururi nataka kitu gani? Sina demu, sina mchumba. Na ndio maana nimekuja hapa kuja kuzungumza. Kama wewe mwalimu mkuu unaweza kunisaidia kwenye tatizo langu. Sawa? Sisi ni wanamume na tuziane siri. Sawa? Nitunzie siri mwanamume mwenzio. Mimi mwenzako katika hii shule kuna demu hapa, kuna mwalimu yuko hapa. Anaitwa Madam Maina. Mbona stuka? Tulie nimalize basi. Mwalimu Maina ni mwalimu ambaye ametoka kunipenda mwenyewe. Ila kuna matatizo kidogo yamejitokeza mimi na yeye. Alikuwa na ujauzito wangu akautoa. Mbona unastuka baba yangu? Mbona unastuka baba yangu? Baada ya kutoa ujauzito wangu, mimi nikapanic sana. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kujua mtoto anazaliwa anaweza akawa nani. Mfano kama Mo Dewji. Simba anaitawala yeye, ile anaisimamia fresh. Mimi nataka unisaidie, tumegombana kidogo mimi na mwalimu Maina, yani Madam Maina. Na chanzo cha kuja hapa na kuja kumtafuta yeye niweze kuzungumza naye kwamba jamani, naomba unisamee. Lakini uzuri tumekutana wanaume wote wawili hapa na wewe ndo mwalimu mkuu. Unaweza ukanisaidia ukamuita ofisini ukaongea naye.
Vipi? Mbona unanishangaa?
Hamna. Hapa na wapi?
Naelekea kwa Chumvi Nyingi.
Okay. Mimi hapa natoka kwa Chumvi. Lakini sijamkuta nyumbani kwake. Kwa hata wewe ukienda huko hauwezi kumkuta, utakuwa tu unajisumbua bure.
Hujamkuta? Sasa atakuwa ameelekea wapi tena?
Sijajua, maana mimi nilimsubiri kidogo.
Basi nitamrudia baadaye. Vipi na wewe unaelekea wapi?
Mimi mpaka mida hii bado namtafuta Tunu. Yaani tangu mida ile nitoke pale kwako mpaka sasa hivi Tunu hajarudi nyumbani na wala sijamuona mahali popote. Hivyo hapa nilikuwa nakwenda kutoa taarifa kwenye serikali ya mtaa.
Du, pole sana.
Unajua Tunu hii sio tabia yake. Na hiki ndio kitu ambacho mimi kinanichanganya.
Usijali, mimi na imani atapatikana tu. Mungu atabariki hilo. Okay, basi tuongozane.
We Maina, kuna mtu anateseka katika hiki kijiji, anakupenda sana na mpaka uliweza kubeba ujauzito wake ukaanza kuutoa sijui na vitu kama hivyo, atakuwa kashanijua. Lakini kama atakwambia ni nani huyo, mwambie Chumvi Nyingi hapa. Umeelewa? Naomba unisaidie baba yangu. Mungu atakulipa kuanzia duniani mpaka ahera. Na nina lengo zuri, nataka kumuoa, sio kumchezea, nampenda kweli kweli. Hakuna mwanamke ninayempenda katika maisha yangu kama yeye. Sasa naomba kama akikukazia ataki, mpunguzie mshahara.
Hebu nikuulize swali dogo tu. Ili ni dawati la kusuluhisha mapenzi? Hii si shule. Hapa watu wanakuja kujifundisha, si kusuluhisha mapenzi.
Nikuulize swali kinukta. Yaani wewe si kinukta nini? Ma. Sikia wewe. Hapa ni shuleni. Na kama shuleni sehemu inayotoa elimu. Ni sehemu ya kumtoa mtu ujinga. Sasa kama mimi ni mjinga kwenye mapenzi, wewe unashindwa kunisaidia mimi kunitoa ujinga? Kumchukua Maina kumwambia kuna mtu anakupenda, au niseme mbele ya wanafunzi wako hapa? Jamani, nampenda mwalimu wenu Madam Maina. Nini?
Ondoka. Ondoka, nitakutia Masai sasa hivi. Ondoka.
Mwanangu, mbona una roho ngumu wewe? Kijino pembe, kijino kimepasuka kata kioti tena kama vampire mbwa we. Mawani hana hata kioo. Mwalimu gani? Mwalimu mwizi.
Na ukiingia laini yangu leo lazima nikukamate.
Si eneo lako tamba. Lakini kama ulikuja kijijini kwetu, utastafu tu, utaondoka. Huu mji wetu sisi.
Bwana, nikikuona tena katika ile eneo la shule hili.
Tunu, sitakuuliza tena. Yaani nataka kujua jana ulilala wapi.
Tunu, si unaulizwa wewe au? Haunataka mpaka atumie nguvu?
Hautaki kusema, si ndio? Hautaki kusema. Subiri.
Dada, ukweli umezingua sana.
Nasema baba.
Sema. Niambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa kina Zena.
Kwa kina Zena? Wewe, si uliniambia hayupo huko?
Baba, huo ndio ukweli wenyewe.
Baba, nilikuwa kina Zena, sijakuwa sehemu yoyote, nilikuwa kina Zena.
Acha unafiki wewe.
Sawa. Sasa sikia. Inakubidi wewe uende ukamwite Zena. Namuhitaji Zena hapa, nataka niongee naye.
Sawa baba.
E Mungu nisaidie mimi.
Akisema turudiane nitamrudia.
Hey. Ah, samahani kidogo. Ah, Swaiba. Swaiba. Umeanza kunywa pombe? Unaitwa Hamada siku hizi, kijiji kinakujua. Muda wote unajibwanda kwenye suruali yako. Haijaloa hii? Eh? Haijaloa, iko salama, mlevi una akili. Eh? Inakuwaje mpaka unalewa?
Wewe acha tu. Hapo unaponiona kichwa changu hiki hakiko sawa.
Ndio, hakiko sawa, si umeachika. Umeachika na mwanamke ambaye wewe mwanamke hapo kama Mwarabu, mtoto mzuri dongo wa maka. Mimi nilikuwa nakaa kuangalia sasa, rafiki yangu kapata mwanamke mzuri kuliko mimi, mwanamke wangu mweusi kapwa ya mbwa, mwalimu japokuwa lakini mweusi. Nikasema huyu kapata bahati gani? Ana huruma gani huyu? Mpaka kapata wanawake wazuri. Maana sura yake ipo kokwa.
Yaani sasa usichokitambua wewe. Hakuna mwanamke ambaye anampenda kama Nuru. Yaani ndio mwanamke peke yake. Lakini mapenzi kudareki.
Baba. Baba.
Mmekuja?
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo? Hebu mwite dada yako hapo.
Sawa. Tunu.
Abe.
Hivi unavyoniona nimeamua kuwa na mwanamke mpya. Nimechagua mwanamke mpya.
We malaya nakujua muda mrefu. Mwanamke gani anaitwa nani katika kijiji hiki, anaitwa nani, anakaa wapi?
Anaishi Ubanda.
Hi, wanawake wanatoa vijoti? Aya. Sasa huyo mwanamke huyo. We mtu ukitoa shilingi 5,000 au 3,000 unakula vitu vyako kwenye kipoli. Sasa mwanamke gani huyo?
We sikiliza. Nimesema hivi anaishi Ubanda, namaanisha pombe.
Unajua ulinichanganya wewe. Nikasema utachukua mademu ya Ubanda wanawake wala kutoa vijoti mchawi 5,000 3,000. Kumbe pombe. Sikia nikwambie kitu ndugu yangu. Ah, pole sana. Japokuwa ulivyomwacha mke wako mimi kunifuata wala kuniuliza chochote. Lakini mimi na wewe tunashare kwa kila jambo. Nikikwambia jambo langu mimi linanichanganya hivi, unanigea mawazo, unanipa ushauri. Lakini cha ajabu wewe jambo lako linakuchanganya mpaka unamwacha mkeo. Usije kuniomba ushauri. Unalewa, unaitwa mada. Kijiji kizima hiki kinakujua. Tungi lako. Acha pombe babangu. Kaa tulia, waza nini cha kukifanya. Lakini ushauri mwingine, tafuta demu mdogo mdogo, muoe. Mimi na dadangu anaitwa Pili Kuduaku, yuko Mkongo Rufiji kule. Nikuletee basi umuoe. Huyu anataka ndoa tu miaka yote. Sawa?
Mpuzi kweli. Nishakwambia hivi, nampenda Nuru na sihitaji mwanamke yoyote.
Nisikilize kwa makini, mimi nimekuita hapa. Nataka nitambue mwanangu, nini kilichokutoa pale kwenye ndoa? Mimi nilikwenda kule, nikenda nikamuona kwenye hali tofauti, nikashindwa kumuuliza kabisa. Sasa niambie, kilichokutoa ni kile nilichokiona kwamba ule ulevi au la? Niambie ukweli, mimi baba yako, unanijua mimi baba yako ni mtu wa dini, napenda sana dini. Sasa kile nilichokiona sikulizika nacho. Sasa niambie kweli nipate kujua.
Naelewa baba. Sikutaka kukwambia hili swala, Lakini sina budi nikwambie. Kama unavyomjua mume wangu, alikuwa ni mtu wa dini sana, sana tena sana. Siwezi kumuelezea kwa sababu unamjua. Lakini mume wangu alibadilika ghafla.
Ani uko na marafiki mataira bwana. Eti mpuzi kweli we. Nampenda Nuru na sihitaji mwanamke yoyote. Kwa hiyo Nuru mwanaume au? Nakuuliza, Nuru mwanaume? Ndio maana waimba muziki wanaimbaga kweli. Vitu vinaishi jamani. Vitu vinaenda na kuishi. Miaka yote vipo hivyo. Kuachwa, kuachwa. Aha. Kuachwa ni shughuli pe. Aha, mbaya zaidi. Yule uliyempenda. Ah, kwake anakonda. Wewe unanenepa. Kwa mawazo, kwa mawazo. Yule nakwambia atakonda, atakuwa kama njiti yule yake ya Mungu. Maana maji kisimani anakuchotaga yeye, kuni anakata yeye. Lilikuwa kapo twa ngoma, lilikuwa bushoke lile. Lakini bado ninamlilia, ninapenda shida lile nalo. Si useme alhamdulillah umemwacha kazi zile umepishana nazo. Yule maskini ya Mungu kama gari imekata sentability. Anatembea mara anayumba huko anayumba huko. Mpumbavu mkubwa yule. Na yule demu wake ninapokuambia alivyokuwa anaongea naye pale nasikia chumvi. Mimi sijui nikamwambia basi acha. Hebu fikiria kaka, kufikiria. Na nitamuumiza akili yule. Nitamuumiza akili kinyama kwa sababu akinikubali demu wake kwanza namfungia ndani geto kwangu. Nambaka. Afu mwisho wa siku naambia Swahiba achana naye mpuuzi tu, kwanza mtu wenyewe mfupi kama nukta.
Siku ya kwanza nilijua ni shetani amempitia. Lakini alirudia tena mara ya pili. Iliniwia vigumu baba. Nikaendelea kujipa moyo nikiamini atabadilika. Lakini alivyorudia kwa mara ya tatu ndipo hapo nilijua amezamilia. Baba, sio sababu ambayo unafikiria wewe babangu. Ashakuwa mzima tusi. Baba, samahani kama nitakukosea babangu. Mume wangu alikuwa ananihitaji kinyume cha maumbile.
Eti bila tochi GIZANI hawezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hawezi pima. Jua kesho yako ipo GIZANI, ndo maana huioni, ndo maana tokifosi haiwezekani. Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa. Pambana uvuke GIZANI, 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 GIZANI. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Asa mbona nimeachwa GIZANI?